Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala wa ba'd. Tukumbushaneni hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira Allah mwenye radhi alisema, anna rajulan, kwamba kuna bwana mmoja, qala linnabii sallallahu alaihi wasallama, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ausini. Huyu bwana anamwambia Mtume, Mtume nipe wasia, niachie wasia. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la taghdab, usikasirike. Fakarara miraran, huyu bwana akawa anakariri mara kwa mara kumwambia Mtume nipe wasia, yani akimkuta Mtume ausini, na Mtume naye faqala, akasema la taghdab, usikasirike, kwa sababu hasira siku zote haitengenezi, bali hasira huharibu. Mmoja kati ya watu wema waliopita aliwahi kusema, al-asifatu tastati'u tadmira madinati, kimbunga kinaweza kuangamiza mji mzima. Upepo mkali unapoingia ndani ya eneo katika mji unaweza kuangamiza mji na ukapotea mji mzima. Al-asifatu tastati'u tadmira madinatin, kimbunga kinaweza kuangamiza mji mzima kikitokezea katika eneo. Walakinaha la tastati'u fatha uqdat alkhayti, lakini kimbunga kile kile hakiwezi kufungua hata fundo la nyuzi. Yani tukiuchukua uzi tukiufunga fundo kimbunga na ukali wake kilicho nacho, yani upepo mkali wowote utakaokuja hauwezi kufungua fundo la nyuzi, ingawa lile fundo ni dogo ni dhaifu, lakini kimbunga kinaweza kikashindwa kufungua lile fundo. Lakini linaweza kimbunga kikaharibu mji, kabomoa majumba, lakini kikashindwa kimbunga kile kile kufungua fundo la nyuzi. Basi bwana akasema, wa hakadha alghadabu, na hivyo hivyo hasira, yudamiru, hasira inapokuja inaweza ikaangamiza, kama familia ikavunjika, kama ukoo ukasambaratika, kama mtaa watu wakagawika. Hasira inapokuwa imemtawala mtu anaweza kusema maneno ikapelekea mpaka jamii, familia, ukoo vyote vikaharibika. Walakinahu, lakini hasira la yuqaddimu alhulula, haiwezi kuleta utatuzi. Yani mtu anapojaribu kuleta hasira na akaona ile hasira ndio inaenda kutatua lile shida yake, afahamu kinyume kwamba hasira haileti utatuzi bali inaongeza tatizo. Kwa mfano, wewe umekasirika halafu ukampa talaka mkeo, ile talaka sio sababu ya kutatua tatizo. Au wewe umekasirika halafu ukaamua kumpiga mtu, kule kupiga sio kwamba ndio umeondoa tatizo, bali umeongeza tatizo. Maana bila shaka unaweza ukashtakiwa sasa ukapelekwa mahakamani ukajikutia umefungwa au ukapoteza maisha yako moja kwa moja. Kwa hiyo nasaha ya Mtume au wasia wa Mtume aliyomwachia huyu bwana, ukiutazama utaona ni kama mdogo, kwamba la taghdab, usikasirike, usikasirike. Lakini kumbe anachozungumza Mtume swalla sallam ni kwamba mtu atambue ile hasira siku zote huwa haileti natija, bali hasira huwa inaleta tatizo. Kwa hiyo Mtume swalla sallam wasia aliyotuachia tudhibiti hasira zetu pale ambapo tunakerwa, na watu wenye kudhibiti hasira zao ndo katika watu wema. Allah alipokuwa akiwazungumza kule alisema walkadhimina alghaidha walafina anin nas, ni wale ambao wanazuia hasira zao na wenye kuwasamehe watu pale wanapokosewa.